Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka bara la Afrika ambao wako updated sana kwenye masuala ya fashion. I mean, fashion mpya ikitoka tu yeye anakuwa wa kwanza kuintroduce Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Tuliona vazi lile la skate lilivyotoka, aliliintroduce Afrika Mashariki na wasanii wengine wakafuata. Kiatu kipya kikitoka, I mean, akikivaa msanii kama Drake, Chris Brown, Justin Bieber na wasanii wengine kadha wa kadha huko duniani, basi na yeye atakivaa na akiintroduce Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa this time around kuna style mpya ambayo imekuwa introduced duniani kote na msanii Chris Brown, King of R&B. E bwana, Chris Brown ameintroduce style moja inaitwa Kikuku style. Kikuku style ni style ya kuvaa cheni au shanga katika mguu. And hii style ilikuwepo since day one, but ilizoeleka kuwa wanawake pekee au wasichana au watoto wa kike ndio walikuwa wakiivaa. Lakini Chris Brown baada ya kuivaa ndipo mastaa wengine kadha wa kadha kutoka kila pande ya dunia nao bana wakaiga, I mean wakaanza kuvaa. Na mmoja wa mastaa hao ni Diamond Platnumz, ndiye aliintroduce hii style Afrika Mashariki ya kuvaa kikuku au cheni katika mguu. Kabla tujaendelea, acha nikupe historia fupi ya hii style ya kikuku. Hii style ya kikuku ilianzishwa huko nchini India. Enzi hizo kitambo kidogo, nyie mlikuwa bado watoto wadogo, miaka ya zamani kabisa. Ulikuwa ukimkuta msichana wa Kihindi akiwa akavaa chain au shanga katika mguu, basi unajua huyo anajiuza. So wasichana wote wale ambao walikuwa wanajiuza ndio walikuwa wakivaa hii chain au shanga katika mguu. So ulikuwa ukimwona tu wewe uhangaiki kwenda kupiga vesi, unaenda kununua. I mean unaenda kutoa hela then mnaenda kufanya yenu. But style ikaonekana kupendwa na wasichana wengi sana kutoka kila pande ya dunia, na tukaona wasichana wengi duniani wakiwa wanavaa hiyo style ya kikuku. Hata hapa Afrika Mashariki wasichana wengi sana na warembo wengi na mastaa wengi sana wa kike wanaivaa, wakiwemo Wema Sepetu, sijui Aunty Ezekiel, sijui Irene Uwoya na mastaa wengine kadha wa kadha wanavaa sana hii style ya kikuku. So kikuku inamaanisha ni yule msichana ambaye anajiuza, japo wengine pia wana tafsiri yao, wana maana yao kuvaa hiyo chain au shanga katika. So hiyo ndo ilikuwa maana halisi ya kuanzishwa kwa staili hii ya kikuku, I mean kuvaa cheni au shanga katika mguu. Sasa kisanga kilikuja baada ya Chris Brown kuonekana akavaa hiyo chain katika mguu. Alipokea matusi ya kila aina kwa watu ambao hawakupendezwa na hiyo style, wengi wakijaji kuwa hiyo style ni style ya wanawake, sasa inakuwaje anavaa mwanaume? Chris Brown hakukata tamaa, aliendelea kuvaa na sasa hivi naona mastaa wengi kutoka kila pande ya dunia wanaendelea kuiga hiyo style, na mmoja wa mastaa hao ni Diamond Platnumz. E bwana, Diamond wakati akifanya A Boy from Tandale USA tour, kumbuka tu right now Diamond yuko nchini Marekani akifanya tour ya albamu yake ya A Boy from Tandale. Ameonekana amevaa cheni katika mguu wake. So Diamond naye bwana kavaa kikuku style. Kwa watu wasioipenda hii style wamemponda Diamond kuwa aachane na hizo style za kike na vitu kama hizo. But Diamond nayemjua ni mtu ambaye anapenda kwenda na fashion. So baada ya kuona ni style mpya ambayo imeingizwa mjini tena na mtu kama Chris Brown, na akaona asiwe nyuma, acha aidake on time. So kwa wale wanaume wenzangu, vipi wewe unaweza kuvaa hii style ya kikuku, I mean kuvaa cheni katika mguu? Na vipi wewe mdada unaweza kumruhusu boyfriend wako au mume wako akavaa hii style ya kikuku, I mean kuvaa chain au shanga katika mguu? Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, I mean comment section. E bwana, mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG COZ. Neguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia mimi natumia jina moja tu la Middle Simba. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote tutakazokuwa tuna upload.
Kupungua nguvu za kiume ni dalili kwamba ndani ya mwili wako vitu havikwendi. Hiyo ni dalili kuashiria kwamba ndani ya mwili wako kuna vitu havifanyi kazi vizuri. Wanaume wengi wanaofanya masturbation, basi cha kwanza kabisa huwa wanaathiri neva ya parasympathetic, na matokeo yake huwa ni kuwahi kufika haraka sana kileleni, kwa sababu tayari ile milango inakuwa iko wazi.
Je, una tatizo la kuishia nguvu za kiume? Usihangaike wala usiendelee kuteseka. Kutana na daktari bingwa aliyobobea katika kutibu matatizo ya nguvu za kiume na mfumo wa uzazi wa mwanaume kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Dr. Hamis Ibrahim Zafania ambaye anatibu kuanzia chanzo cha tatizo, anakutibu hadi tatizo lako liishe kabisa. Ni matibabu ya uhakika, habahatishi. Pia anatoa ushauri wa kitaalamu juu ya afya yako kwa ujumla. Pia anatibu matatizo ya uzazi kwa akina mama na maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi sugu. Vilevile unaweza kumsikiliza Dr. Hamis Ibrahim Zafania katika kipindi chake maalum cha afya akielimisha juu ya vyanzo na sababu mbalimbali zinazopunguza nguvu za kiume. Fika katika kliniki yake iliyoko jijini Mwanza, makutano ya barabara ya Uhuru na Nkrumah, karibu na Deluxe Hotel, katika jengo la Makune Trade Center, ghorofa ya kwanza, au wasiliana naye kupitia nambari zake za simu 0766431675, pia 0656620725. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana, Life Herbal Clinic ni mkombozi wako. Njoo uone tofauti.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.